Ni Sakaja. Sonko Tawe. Sonko Tawe. Sonko Tawe. Sonko Tawe. Kama anataka kukuja kuwa rider akuje, tutampatia stage ndani ya CBD. Gavana wetu Sakaja ametupatia mastage.
Today we have gathered here in different representations. The Council of SACCOs and the individual SACCOs representations, the National Association bodies represented under one leadership command. We are here today to state categorically that we are not part of the imposters seen on 16th March 2025 on social media alleging that they have endorsed the former Nairobi governor, His Excellency Mike Mbuvi Sonko, as the Boda Boda patron on behalf of the Boda Boda fraternity. This is a mere mockery to the Boda Boda industry, as they do not and are not representing our interests. We are here today to inform the county and the country at large that we are in support and hereby endorse His Excellency, the Super Governor, Honorable Johnson Arthur Sakaja, as our legitimate patron and governor until 2032.
Hatuelewi kwa nini Sonko wakati alikuwa kwa power alitutesa. Saa ile hayuko kwa power anakuja ati anakuwa patron yetu. Kwa hivyo sisi kama council ya Sacco tunakataa hiyo na tunasema nchi yetu sisi tuko na amani. Ama kama yeye anataka kuingia kwa county, kama anataka kuingia kwa bodaboda, manake yeye sasa hana kazi, anunue pikipiki akuje town tumpatie stage. Governor Sakaja amepeana stage, tutamweka kwa stage.
Kama hakuweza kusaidia vijana wa bodaboda wakati alikuwa kwa mamlaka, kwa nini anataka kutusaidia wakati ako nje? Sisi tunasema hivi, sisi saa hizi Nairobi County, ule mtu tumeona akiwa akitutetea kuanzia mwanzo mpaka saa hizi ni Sakaja, na yeye ndio governor, na anatupanga, hata anajaribu kupanga stages, watu wapate stages, kitu ambayo Sonko hakuweza fanya akiwa governor.
Tafadhali achana na sisi watu wa bodaboda. We are ready to fight for Mr. Sakaja ambaye ametupatia nafasi mzuri sana. Tunafanya kazi kwa amani, tunalipa school fees vizuri, watoto wetu wanaenda shule vizuri, tunalipa rent on time.
Amen.
Sisi hatutaki mambo ya Sonko ambayo alikuwa anatunyanyasa kama wafanyikazi wenye ameandika.
Niongelelee Mike Mbuvi Sonko. Tafadhali mimi nakuona tu kama waru ambayo imechongwa. Waru ambayo imechongwa huwezi peleka kwa shamba upande. Hiyo waru imekuwa waste, inaweza pikwa chipo. Sasa wewe enda huko chukua pikipiki ya loan ama serikali kupatie pikipiki, ukuje tukupatie shimo huko Mfangano Street, ubebe na wewe uanze kuwa kama chairman ndio ukuwe patroni wetu. Lakini kwa saa hii sisi hatuku.